Shirika la Afya Duniani wao wamezigroup hizi antibiotics kwenye makundi mbalimbali, kwamba kuna kundi na wanaita access, hizo zinatakiwa ziwepo kwa wingi. Kuna kundi linaitwa watch, kuna kundi linaitwa reserve na kuna kundi linaitwa not recommended. Umeona? Kwa hiyo sasa pia tulifanya tafiti katika hospitali za rufaa hususani kwa upande wa Dar es Salaam, kuangalia tunaita antibiotic prescribing patterns, kuangalia ule namna ambavyo wataalamu wa afya wana prescribe antibiotics kwa wagonjwa. Umeona? Kwa zaidi tuliangalia, tulifanya analysis ya prescriptions ambazo zimetoka kwa wagonjwa, kuangalia kwanza idadi ya dawa ambazo wanapata wagonjwa, kuangalia idadi ya antibiotics ambazo wanazopata, kama dawa zinakuwa prescribed kutoka kwenye orodha ya Wizara ya Afya ya Essential Medicines, lakini pia tunaangalia kama dawa ziliandikwa kwa kutumia generic names na kadhalika na kadhalika, kama kwa mfano labda culture ilifanyika na pia kama ilifuata mwongozo wa WHO. Hicho ndio kikubwa zaidi ambacho tulikifanya. Na kwa kifupi ni kwamba tulikuja kugundua kwamba asilimia zaidi ya 41 ya dawa ambazo zinakuwa prescribed kwa wagonjwa ni antibiotics. Umeona? Na kwa wastani dawa 3.7 ambazo zinakuwa prescribed. Yaani unakuta mgonjwa akiingia katika kituo cha afya kwa wastani anapata dawa 3.7, karibia dawa 4. Umeona, dawa 4 tofauti tofauti ambazo anakuwa anaandikiwa. Lakini katika hizi dawa 1.5 inakuwa ni antibiotic. Sasa mwongozo wa WHO na INLAD wanasema kwamba kati ya 1.6 hadi 1.8 ndio iwe total dawa, yaani dawa zisifike mbili, yani kwa wastani. Kwa wastani katika wagonjwa ambao wanakuja katika hospitali, ukichukua labda kwa mfano wagonjwa 600, basi kwa wastani kila mmoja awe amepata dawa kati ya 1.6 hadi 1.8. Na katika hizi antibiotiki inatakiwa zisiwe nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo lakini sisi tumeona kwamba antibiotics wagonjwa wanapatiwa ziko nyingi sana. Umeona? Haya, lakini pia tumekuja kugundua kwamba sasa kwa asilimia sasa, ndio hivyo? Asilimia 88 ya prescriptions ama vyeti ambavyo wanapatiwa wagonjwa zina antibiotics ndani. Umeona? Kwa asilimia 88 ya wagonjwa wote wanaoenda katika vituo vya kutolea huduma wanaondoka na antibiotics. Lakini mwongozo wa WHO unasema kwamba inabidi iwe kati ya asilimia 20 mpaka asilimia 26.8. Isizidi hapo. Sisi tumezidi zaidi ya mara 4 ya ile ambayo WHO na INLAD wana recommend. Umeona? Lakini sambamba na hivyo, asilimia 78.2 ya antibiotics zote ambazo wanapatiwa wagonjwa inakuwa ni injections, zile za kuchoma sindano, si ndio hivyo? Na mwongozo wa WHO unasema kati ya asilimia 13.4 mpaka asilimia 24.1 inatokea ziwe injections. Umeona? Sambamba na hivyo, uandishi wa majina ya dawa inatakiwa wewe unafuata kuna kitu kinaitwa generic names, yani majina ambayo sio ya kibiashara. WHO wao wana recommend kwamba asilimia 100 ya dawa inatakiwa ziandikwe katika majina ambayo sio ya kibiashara. Umeona? Lakini sisi tumeona kwamba kwa kiasi kikubwa haijafikia asilimia 100. Kwa hiyo ina range kuanzia asilimia 87 pale point tano mpaka asilimia 98 kwenye baadhi ya vituo. Kwa bado haijafika asilimia 100 katika uandishi. Lakini pia natakiwa dawa nyingi zinazoandikwa zinatakiwa ziwe zimetoka katika orodha ile ya dawa muhimu, National Essential Medicines List. Na of course ni kwa asilimia 100, lakini sisi tulichokiona haifiki kwenye asilimia 100. Of course katika hili vituo vingi vinajitahidi kuanzia kwenye zaidi ya asilimia 90 wanaandika kutoka kwenye ile orodha. Umeona? Yeah, na kwa upande wa dawa tumeona kwamba dawa ambayo inaandikwa sana ni metronidazole ama Flagyl inaitwa mtaani. Ndio wagonjwa wengi sana wanakuwa wanaandikiwa hivyo, alafu pia wanaandikiwa ceftriaxone ama mtaani wanaita Powercef inaandikwa sana, pamoja na Amoxiclav ndio zinaandikwa sana katika dawa zote. Watch, reserve na not recommended, kwa maana kwamba dawa zipi ambazo zinatakiwa ziwepo sana zitolewe zaidi na zipi zinatakiwa zihifadhiwe zisitolewe. Kwa sisi tumeona kwamba asilimia 53 ya dawa ambazo zimeandikwa zimetoka kwenye access group. Umeona?
Asilimia 38 ni kwenye watch group. Lakini kwenye not reserve, I mean, kwenye not recommended pia tumeona kwamba kuna dawa ambazo zinakuwa prescribed lakini hazitakiwi ziwe prescribed. Na mara nyingi hizi ni miunganiko ya antibiotics mbili. Unakuta kwa mfano kama dawa Ampiclox ni muunganiko wa antibiotics mbili, kuna ampicillin na cloxacillin. Sasa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani unasema kwamba hakuna evidence ya kutosha ya kisayansi inayoonyesha kwamba ukitumia Ampiclox ina effectiveness kubwa kuliko ukitumia ampicillin ama cloxacillin peke yake, kila moja peke yake. Kwa hiyo hizi dawa zote ambazo ni fixed dose combinations za antibiotics hazitakiwi zitumike kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Lakini tumekuta kwamba bado hizi dawa zinaandikwa na wagonjwa wanapatiwa, na sio Ampiclox pekee, ina maana kuna dawa nyingi sana ambazo, lakini pia ukiwasikiliza nao wana reasoning yao kwamba inasaidia kidogo kuzuia resistance, na kwa sababu sasa hivi resistance iko juu, kwa kutumia kwa mfano amoxicillin peke yake haiwezi kufanya kazi, au kutumia ampicillin peke yake haiwezi kufanya kazi vizuri mpaka labda ikiwa ampiclox, lakini bado hakuna evidence ama uthibitisho wa kisayansi wa kutosha wa kuweza kuiback up hiyo decision. Usugu wa dawa unaweza ukachangiwa na mambo mengi. Kwanza, overuse of antibiotics, kwamba kutumika kwa antibiotic kupita kiasi. Kama nilivyokuambia, Shirika la Afya linasema ni kati ya asilimia 20 mpaka asilimia 26 hivi ya dawa zote ambazo wagonjwa wanapatiwa ndio iwe antibiotics. Ikishazidi hapo, kama sisi tulivyoona asilimia karibia 80 inaweza kuwa ni antibiotics, tayari ni tatizo, kwa sababu ina maana kuna over prescribing, na kama kuna over prescribing ina maana kuna overuse of antibiotics, kama antibiotics zinatumika kupita kiasi. Hasa unapokuwa unatumia antibiotics kupita kiasi, ile overuse ndio pia inakuwa inachangia kwenye usugu wa dawa. Lakini pia antibiotics zikitumika katika mazingira ambayo hazihitajiki, na ndio of course indicator mojawapo ya overuse, kwamba zinatumika katika mazingira pengine ambayo hayahitajiki. Mtu ana vimafua tu kidogo anatumia amoxicillin au kutumia antibiotic yenye nguvu katika mazingira ambayo yenyewe sio muhimu, inabidi utumie tu antibiotic ya chini. Ndio kwa maana WHO ameziweka access, watch, reserve. Sasa unachukua antibiotic ya huku unaitumia katika mazingira ambayo ilibidi utumie antibiotic ya huku, hiyo pia inachangia katika usugu. Lakini pia antibiotic ikitumika katika vile ambavyo haipaswi kutumika, kwa mfano dozi isipomalizika, ikitumika dozi ndogo kupita kiasi, sawa? Au kwa mfano mtu akatumia nusu dozi, akatumia kidogo amepona, afu akaamua kuacha kuendelea kutumia dozi, hiyo ndio inachangia zaidi kwenye usugu wa dawa. Kwa sababu lazima tujue kwamba usugu wa dawa ni tunaita ni natural phenomenon, yani ni kitu ambacho ni natural tu, lazima kitokee. Lakini kuna vitu ambavyo vinapelekea ili issue, ili swala linatokea kiurahisi zaidi, ama tatizo linakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaliwaisha tu linakuwa kubwa kuliko vile ambavyo ingekuwa kama ingekuwa ni natural. Matumizi ya antibiotic kwa watoto wadogo. Kwa hiyo tulifanya kwa upande wa wazazi, lakini pia kwa upande wa watoa huduma za afya. So watoa huduma za afya tuliangalia zaidi prescribers, kwa maana kwamba wanaoandika dawa pamoja na dispensers ambao wanazitoa zile dawa. Kwa hiyo tulifanya kwenye upande wa maduka ya dawa muhimu yale ya ADO, lakini tulifanya pia katika hospitali za rufaa za mikoa. Kwa hiyo tulifika katika mikoa 14 na tulikuwa ni hospitali 14 za rufaa za mikoa, na tulihusisha jumla watoa huduma za afya 108 katika hizo hospitali za rufaa za mikoa. Kwa miongoni mwao walikuwa nusu, 54 walikuwa ni prescribers, lakini nusu walikuwa ni dispensers. Sawa? Kwa tuliangalia zaidi uelewa wao, lakini pia mtazamo wao pamoja na practice yao kwenye utoaji wa dawa za antibiotic kwa watoto wadogo. Kwa zaidi zaidi tuliwagundua ni kwamba uelewa wanao kwa zaidi ya asilimia 81.5 wanauelewa juu ya antibiotics, na hivyo wote prescribers pamoja na dispensers, na lakini attitude Ya zile drivers, kwa maana vitu vinaweza vikapelekea matumizi yasiyo sahihi ya antibiotics, attitude kidogo ilikuwa ni ndogo, umeona. Na upande wa practice sasa je, wanachokipractice kinazuia matumizi yasiyo sahihi ya antibiotic kwa watoto wadogo pia hakikuridhisha sana, umeona. Kwa hiyo hiyo ndio tulichokuja kukiona zaidi. Kwa hiyo katika utafiti huu kwa ujumla zaidi ni kwamba walionekana wanauelewa mzuri juu ya vitu ambavyo vinaweza vikachangia matumizi yasiyo sahihi ya antibiotics kwa watoto. Umeona? Kwa hiyo uelewa ulikuwa uko vizuri. Walikuwa wana attitude nzuri ama mtazamo mzuri, sio hivyo? Na of course wengi walikuwa wana practice mbovu. Kwa hiyo ina maana uelewa uko vizuri, lakini wanachoenda kukipractice sasa ili kuweza kuzuia matumizi yasiyo sahihi ya antibiotics ni kiko chini. Kwa hiyo hapo tunazungumzia kwa mfano kumpatia mgonjwa antibiotic pale ambapo ni lazima kumpa antibiotic, na pale ambapo itatakiwa mgonjwa apatiwe antibiotic basi apatiwe katika dozi sahihi. Antibiotic pia iandikwe kwa kutumia generic names, na pia itoke katika National Essential Medicines List tunaita. Lakini pia inatakiwa kwenye baadhi ya antibiotic kabla hazijatolewa kwa mgonjwa lazima kwanza vipimo vifanyike. Hapa tunazungumzia culture and sensitivity testing. Lazima ichukuliwe sample kwa mgonjwa iangaliwe kwamba hiyo antibiotic inafanya kazi ama vipi, ili kuweza kuepuka kutumia antibiotic katika mazingira ambayo haiwezi kumsaidia mgonjwa. Umeona? Kwa hiyo tumeona kwamba kulingana na changamoto ambazo wataalamu wanasema nyingi labda za kimiundombinu, za kifedha, gharama na nini, kuna muda wanakuwa hawafanyi hizi culture and sensitivity testing. Kwa mwisho wa siku antibiotics zinatumika tunaita empirically, kwa maana kwamba dalili alizokuja nazo mgonjwa, vipimo tu kadhaa labda vya damu na nini, basi anaandikiwa antibiotic bila kufanya vipimo vya kimaabara kuangalia kama antibiotic hizo zinaweza kufanya kazi ama vipi. Yes, kwa kuna mambo mengine mengi ambayo tuliyagundua katika tafiti hizi.